Ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza uchunguzi wa kina ufanyike ili kubaini upotevu wa fedha zilizokuwa zinalipwa na mawakala wa forodha bandarini.
Akizungumza katika mkutano wa wadau wa forodha uliofanyika jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Majaliwa amemwagiza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad kufanya uchunguzi huo katika mamlaka ya bandari, mamlaka mapato na benki ya CRDB.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali inategemea bandari kwa mapato na kutoa ajira kwa Watanzania, hivyo itaendelea kusafisha na kuondoa uozo katika bandari hiyo.
Na TRA kimsingi bado liko tatizo, na hasa nilipogundua bandari na CRDB kila mmoja anamkana mwenzake. Hii ni muhimu kama ambavyo mmesisitiza, na nataka niwaambie hata serikali tunajua kwamba eneo hili ndio eneo nyeti na ni muhimu. Mliozungumza yote na ushauri wenu wote ni ushauri muhimu kwenye sekta yetu ya bandari na namna ambavyo tunatarajia eneo lile kuattract mataifa mengine kutumia bandari yetu ya Dar es Salaam. Baada ya kumpeleka CAG tutajua nani ni nani na hatua kali dhidi ya atakayebainika itachukuliwa. Asante sana.
Katika hatua nyingine, serikali imeyafungulia makampuni ya wakala wa forodha zaidi ya 130 kuanza kufanya kazi baada ya kufungiwa na mamlaka ya bandari nchini TPA.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Injinia Edwin Ngonyani ametoa uamuzi huo katika mkutano huo na Waziri Mkuu uliofanyika jijini Dar es Salaam.
Na utetezi wote uliofanywa na CRDB na wanachama wa TAPA wote sio wasafi. Kwa hiyo naomba kuanzia sasa tuwe wasafi, tufanye biashara kwa namna ambayo wote tutanufaika nayo.